Nyamita, wapi nguvu na vikelekele yake?
Asante, hebu tusalamiane, tusalamiane, nione mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma. Lamu oye! Lamu oye! Tusalamiane tena nione. Asanteni sana. Mimi naitwa Mark Nyamita, natoka kule Uriri, kaunti ya Migori. Leo hii ni mara yangu ya kwanza kufika Lamu, na leo hii pia ni birthday yangu.
Happy birthday.
Simunipigie makofi happy birthday kidogo. Asante sana. Tangia Wednesday last week mpaka leo tumekuwa kule Tana River, tukaenda Taita Taveta, tukaenda Mombasa, tukaenda Kwale, leo tuko hapa Lamu. Mimi nimetoka Migori kule, nimekuja kutembea huku. Mimi nataka kuwaeleza nyinyi watu wa Lamu, saa zingine labda ukiwa unakaa kwako na una maji ya kukunywa, utaweza jani jirani yako ako na maji. Saa ingine labda wewe unaishi kwenu, mko na barabara ya lami, unaweza dhania jirani yako ako na lami. Saa zingine labda unakaa kwenu mko na stima, unaweza dhania jirani yako ako na stima nyumbani. Kwa hivyo leo mimi kutembea huku kwote, mimi nimekuja kuheshimu Kenya. Kumbe hapa Lamu hamjawahi pata barabara hata ya lami tangu uhuru ianze. Ni ukweli si kweli? Sasa tumetoka kule nikaambiwa Rais Ruto ndio rais wa kwanza ameweka kandarasi ya kuweka barabara kilomita 30 iko karibu kuanza hapa Lamu mara ya kwanza. Mwaka huu Lamu County iko na karibu shilingi milioni 300 ya kuunganisha stima. Simpigie makofi tafadhali. Sasa mimi nataka kuwauliza, ule mtu ameleta anataka kuleta lami mara ya kwanza na naweka pesa ya stima, utampigia kura ama utamwacha? Utampigia kura ama utamwacha? Ule ambaye amewapatia kijana yenu kazi, mtamwacha ama mtampigia kura? Kwa hivyo sisi tunasema vile anajenga kule soko Migori ndio vile inajengwa hapa Lamu. Vile barabara inatengenezwa kule Kisumu ndio vile inatengenezwa Mount Kenya. Vile inatengenezwa Nyeri ndio vile iko Northeastern. Na sisi tunataka huyu kiongozi ambaye anatambua sehemu zote, sio yule jamaa nimesikia huku, nimepata jina mpya ati mnamuita mfisadi kiwembe. Kiwembe ile wembe. Kwa hivyo ni mfisadi wa kujificha ama namna gani? Ni mfisadi kiwembe, si ndio? Huyo mfisadi kiwembe akija hapa, mwambie tafadhali yeye asijaribu kuongea mambo ya terms, kwa sababu hata yeye hakumaliza hata half a term. Yeye ni wale kama wanafunzi walikuwa shuleni, wakati watu wamerudi weekend, yeye anasema amemaliza shule, amekaa huko nyumbani. Na hata sisi saa ingine, siku moja tulikuwa tunamwambia rais, alitushangaza sana mali alitoa huyu jamaa. Alikuja akasema nyinyi hamna shares kwa hii serikali wakati alikuwa mamlakani, ama hakusema hivyo? Alisema Wakenya wengine hawana shares. Saa hizi yeye ako nje anasema hapana, anataka tuungane. Tunamwambia mtu mmoja sasa kwa jamii ya Wakikuyu, tunasema mtu mmoja asije akakosanisha jamii nzima na Kenya yote. Kama yeye hataki kukaa na Wakenya wote, arudi akae huko Wamunyoro, kwa sababu hapa Lamu siku Wakikuyu wanafanya biashara hapa, si mmekaa nao kwa amani? Asije akachochea watu hapa na kuleta vurugu na kuleta chuki na uhasama kati ya wananchi ambao wanaishi pamoja. Sisi tunasema tunataka Wakenya wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Wangapi wanasema ni two term? Nione kwa vidole namna hii. Asanteni sana, hata mimi nitampa Mheshimiwa Muthama shilingi 50,000.
Asante sana, tuite jirani mwema Mula Mamba, kiongozi kutoka Tana River.